Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika channel yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo uhusuo ufalme wa Mungu hapa duniani, kuanzia katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama yanenavyo maandiko matakatifu. Somo letu la leo linatoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 hadi mstari wa 19. Karibu ninapoenda kusoma fungu hili. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Mpendwa mtazamaji, somo hili ni somo kubwa na nimelipa kichwa Mpe Yesu shukurani kwa matendo yake. Mpe Yesu shukurani kwa matendo yake kwako. Hapa tunasoma simulizi ya yale ambayo Yesu amekuwa akiyafundisha, kwamba kila mahali ambapo alipita Yesu aliwahudumia watu. Yesu hakuwa anasafiri kama wasafiri wengine. Yeye pote alipopita alikuwa akiwahudumia watu. Hata leo mpendwa mtazamaji, kila Yesu anachokifanya ni ili kukuhudumia. Hata unaposikiliza maneno haya kupitia channel hii, Yesu anaangalia ili apate kukuhudumia. Kila sauti yake Yesu inaposikika, anaangalia mtu ambaye anauelekeza moyo wake kumwamini ili apate kumpa muujiza. Kwa maneno mengine, mpendwa mtazamaji, ni kwamba miujiza ya Mungu iko katika mikono yake, naye anaangalia ni nani ambaye yuko tayari kupokea ili apate kupokea. Kila siku imebeba muujiza, kila saa imebeba muujiza kutoka kwa Yesu. Katika simulizi hii, watu 10 wenye ukoma wanaponywa. Walikuwa wamekaa wamesimama kwa mbali. Kutokana na ugonjwa wao hawakuruhusiwa kumsogelea au kusogelea kundi. Lakini walipomuita Yesu alisikia na akawarehemu. Ili upate rehema kutoka kwa Mungu, sio kwamba umefanya kazi kubwa sana, lakini umefanya kazi ya kuliamini neno lake na kumwamini yeye. Alisema katika mafungu ya huko nyuma kwamba ukiwa na imani ndogo mfano wa mbegu ya haradali, waweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, Hawa watu yamkini walikuwa na imani ndogo tu, walisikia kwamba Yesu anaponya, wakaanza kumlilia Yesu, uturehemu. Huenda walikuwa nasubiria atawauliza, ninyi ni kina nani? Mnafanya nini? Mmetoka wapi? Lakini Yesu hahitaji yote hayo. Anaangalia imani yako. Unapomwita Yesu, Yesu nisaidie. Mpendwa mtazamaji, Yesu yupo tayari, anangoja tu aitwe, naye yuko tayari kutenda. Na Yesu akawaagiza, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Sasa nendeni mkajionyeshe, manake tayari nimekwisha kuwaponya. Ingekuwa ni maneno kurefusha, nasema tayari nimekwisha kuwaponya, nendeni kwa makuhani wakawakague ili watoe tamko kwamba ninyi mmeponywa. Lakini Yesu alisema maneno machache tu, kwa sababu walimwamini, wakachukua hatua, twendeni, twendeni, wakaanza kwenda safari ya kwenda kwa makuhani. Walipokuwa wamechukua hatua ile, tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu nasema wakatakasika. Na walipotakasika, wengine huenda wakasema, da, sasa ngoja nikamsalimie mjomba, ngoja niende kule, kwa sababu alikuwa ametengwa na jamii kwa sababu ya ukoma, leo hii yuko huru. Kwa hiyo wakaanza kufanya yale ambayo walikuwa hawezi kufanya, wakaanza kukimbia kwenda kwenye mambo ambayo walikuwa hapo mwanzoni hawaruhusiwi. Wakasahau hata kwenda kumshukuru aliyewaponya. Lakini mtu mmoja huyu akaenda mbio kwenda pale alipo Yesu, akaanguka chini, maana yake akasujudia, na Yesu akanena na wale wengine. Je, hawakuponywa? Wameponywa, lakini wameenda wapi? Mpendwa mtazamaji, Mungu anatenda mambo mengi katika maisha yetu. Hata uzima tu, kwamba leo tumeamka tukawa wazima. Ni wangapi ambao baada ya kuamka wanaenda kwa Yesu na kusema asante Yesu kwa sababu nimeamka salama? Wengi wanaangalia saa tu na kukimbia, saa hizi nimechelewa kazini, nimechelewa kwenye biashara yangu. Na wengine wanakimbilia tena mambo ambayo wala si mazuri. Wanasahau kwamba ni muujiza kuiona siku hiyo. Mpendwa mtazamaji, tumebeba miujiza ya Yesu kila siku. Mara ngapi tunakimbia kwenda na kumsujudia na kusema, kabla sijafanya mambo mengine, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ninaomba unitangulie. Lakini huyu mtu mmoja Msamaria, mpendwa mtazamaji, Msamaria alikuwa sio wale ambao walikuwa katika kama fungu la wale watu ambao walikuwa naitwa watu wa Mungu. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini hawa walikuwa sio wale watu ambao walikuwa ni pure wa Israeli. Walikuwa ni watu ambao wamechanganyika na damu nyingine. Kwa upande wa dini ile walikuwa wanahesabiwa kama ni watu ambao ni hafifu, lakini sio mbele za Mungu, ni mbele za wanadamu ambao ndio waliwaona wale watu kwamba ni watu wa kudharaulika, na mpaka walikuwa hawapiti kwenye maeneo yale wakisema hawa ni wenye dhambi. Lakini Yesu sivyo alivyofanya. Alipita katikati ya Samaria na aliwahudumia hawa watu. Na tazama jinsi ambavyo huyu mmoja Msamaria ndiye aliyekimbia na kwenda kumshukuru Bwana Yesu. Na Yesu akasema hao wengine hawakutakasika. Na jambo kubwa ambalo alilifanya tena Yesu katika mstari 19 anasema, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa uponyaji ule wa mwili ulileta wokovu sasa. Kwa sababu mwanzoni aliponywa, ndio ameponywa katika mwili wake, lakini sasa amepata kitu kingine kikubwa, amepata wokovu kwa ajili ya roho yake. Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza mmoja, Mungu anakujazia muujiza zaidi. Kuna miujiza Na kuna baraka katika kumshukuru Mungu. Wengi hupokea baraka za Mungu, hupokea maisha, hupokea afya, hupokea riziki, lakini ni wachache ambao wanakimbia kwa Yesu na kwenda kumshukuru. Mpendwa mtazamaji, Yesu ametualika kwake. Njoo kwa Yesu leo, si kwa msaada wa maisha haya tu, lakini pia ukapate baraka za rohoni kama vile alivyopata huyu Msamaria ambaye alirudi na kumwomba Yesu. Mpendwa mtazamaji, tunapomaliza somo hili, ninapenda kuleta mwaliko zaidi kwa Yesu. Yesu yuko tayari kutupatia vyote tunavyovihitaji na hayuko mbali, anapita katikati yetu siku zote. Hawa Wasamaria au hawa watu hawakwenda kumtafuta Yesu, lakini Yesu ndiye aliyepita. Yesu anapita katikati yetu. Hata wakati unaposikiliza maneno haya, mpendwa mtazamaji, Yesu anapita katikati yako. Anapita na neno lake, kwa sababu neno la Mungu linamwakilisha yeye. Na unapoliamini neno la Mungu, manake umemwamini Mungu. Na unapolitendea kazi neno la Mungu, manake unapokea baraka za Mungu. Mpe Yesu maisha yako kama hujampa Yesu maisha yako. Kama hujawahi kufanya sala ya kutubu na kumwambia Yesu aingie ndani ya moyo wako, fanya hivyo mpendwa mtazamaji wangu katika siku ya leo. Mwambie Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakuruhusu Bwana uingie ndani ya moyo wangu, nisafishe, unitakase, nifanye kuwa kiumbe kipya Bwana. Yesu anapita katikati ya maisha yako, anapita katika familia yako, anapita katika moyo wako, anapita katika shughuli zako. Mwite yeye. Je, kuna jambo ambalo ni gumu linalokusumbua? Mwite Yesu. Je, ni ugonjwa? Mwite Yesu. Je, ni shughuli zako? Mwite Yesu. Lakini zaidi, je, umeokolewa? Je, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Mwite Yesu. Anao uzima, ataliandika jina lako leo katika kitabu cha uzima. Nifuatishe katika sala hii mpendwa mtazamaji, na ukimaanisha Yesu Kristo ataingia ndani ya moyo wako, kwa sababu anaangalia moyo wako. Mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unapita katikati ya maisha yangu. Umepita kwa njia ya neno lako, nami nimelisikia neno lako. Ninafungua moyo wangu Bwana, ingia katika moyo wangu sasa, unisafishe Bwana, unitakase Bwana, unifanye kuwa mtu mpya. Ninatubu maovu yangu yote, unisamehe. Asante Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Ninapokea baraka zako, ninapokea uponyaji wako, ninapokea wokovu wako, ninapokea msamaha wa dhambi zangu. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.